Na video director hapa nyumbani Tanzania, Debro. Vipi bro?
Poa poa, mambo vipi?
Uko poa?
Naomba nikusalimie maana sijakuona siku nyingi.
Kweli.
Kwema?
Fresh kabisa.
Niambie.
Hebu niambie, umekuwa ukitoa kazi za waimbaji wa gospel video. Kitu gani ambacho kinakukwaza unapokuwa production, unapoandaa kazi ya mwimbaji wa gospel mpaka imekamilika?
Kiukweli vitu vinavyokwaza ni vingi, lakini sasa ukishakuwa kwenye, I mean, ushakuwa na experience na kazi, huwezi, unakuwa kama baba. Kwa hiyo inabidi tu uelewe vitu vingine. Tunasaidiana, tunaelekezana. Kwa hiyo makwazo yanakuwa sio mengi. Ila mimi napenda discipline tukiwa kazini. Nikikwambia bwana muda saa fulani saa fulani, na muda wako ukiisha, si ni ile ambayo tulitakiwa tufanye muda ule, mimi nairuka. Inakuwa mimi nataka tu kwenda na muda na mtu awe serious na kazi yake.
Okay.
Yeah.
Calvary Band vipi? Inarudi tena?
Calvary ipo, lakini ndo hatutoki, lakini ipo, tunahudumu kanisani kwetu kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Unafikiri video zinazofanyika sasa hivi zinaleta ushindani gani kwako?
Video zinazofanyika sasa hivi baadhi kuna madirector of course, ushindani upo, lakini baadhi ndio hivyo bado. Ushindani upo ni wa ubora wa kazi tu. Watu wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo na mimi napambana kubaki kwenye standard kufanya kazi nzuri. Yeah.
Okay. Unajiona wapi mara baada ya miaka 5?
Baada ya miaka 5 kiukweli mimi najiona very international kwa sababu nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofika na watu wengi wa nje wananitafuta kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo tayari naonyesha njia, after 3 years nitakuwa somewhere. Yeah.
Okay. Una ushauri gani kwa waimbaji wa muziki wa Injili kuhusiana na kufanya video zenye quality kama wanavyofanya?
Ushauri wangu siku zote mimi wanasema ni kuinvest. Wasanii wajifunze kuinvest katika video. Video nzuri ni investment. Tafuta hela, jipange. Sio lazima ufanye kitu haraka haraka. Invest, invest, ekeza kidogo kidogo ili ufanye kazi nzuri. That's all. Yeah.
Shukrani.
Asante kaka.